Mitandao ya jamii inaelimisha na inaburudisha, kuna muda inapotosha. TCRA tunawaomba habari
Bambo la Mtaa.
Mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kipindi hewani ni Bambo la Mtaa, mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Kama ilivyo ada, mtazamaji, hii leo tutakuwa na mambo mengi mazuri ambayo tutakwenda kuyafahamu kupitia kipindi hiki, lakini nikwambie tu tunakwenda kufungua ukurasa mwingine wa kuangalia kampeni yetu ya Futa Delete Kabisa. Ni kampeni ambayo inakutaka wewe mwananchi, pindi unapopokea taarifa ambayo haina uthibitisho kutoka chanzo husika, basi usiisambaze kwa kuwa haina manufaa wala faida kwa jamii. Pengine yawezekana pia umepokea picha za utupu, ya nini kuzisambaza? Usisambaze, futa delete kabisa. Hii ni kampeni ambayo tunakwenda kuizungumza kwenye kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA, na mwenyeji wako, dereva wako naitwa Beni Mwanantala. Karibu tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea tunaanza rasmi kipindi chetu cha Bambo la Mtaa.
Ungana na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA kupinga vikali usambazaji wa taarifa zote zenye nia ovu, taarifa zisizo na uhakika, yani taarifa zenye uchochezi. Unapaswa kuhakiki taarifa unazopokea kupitia vyanzo vya habari vya kuaminika, na endapo utapokea taarifa yenye mlengo hasi, hupaswi kuzisambaza kwa wengine. Epuka kutoa au kuchapisha maudhui yasiyofaa kama video za utupu, vurugu au vitisho. Toa taarifa kwa jeshi la polisi endapo utapata shambulio lolote la mtandaoni. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki, sambaza mchongo na sio uongo.
Naam, mtazamaji, karibu sasa tuanze rasmi kipindi chetu cha Bambo la Mtaa na mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Kama ambavyo unafahamu, tupo kwenye kampeni yetu ya Futa Delete Kabisa, kampeni ambayo inatutaka tuwe salama katika matumizi ya mitandao. Tusisambaze taarifa za uongo, taarifa za uzushi, taarifa zenye migogoro kwa jamii. Lakini pia uwezekano kama umekaa hapo mtazamaji, halafu simu yako ikaingia pengine picha za utupu kwenye simu yako hii, unachotakiwa kufanya wewe, wala usisambaze, futa delete kabisa. Hayo ndiyo matumizi salama na sahihi ya mawasiliano. Injinia mhandisi huyu John Asajile ni meneja wa TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ambaye tumezungumza naye akizungumzia mkakati wa TCRA katika kutoa elimu na kuhimiza matumizi salama ya mitandao, kwa maana ya kwamba futa delete kabisa, lengo kuu la kampeni hii.
Una wajibu wa kutumia mawasiliano kwa mujibu wa sheria. Na ni rahisi sana, wenzetu wa jeshi la polisi wanaendelea na hatua zingine. Yeyote anayefanya uhalifu lazima atapatikana. Lakini vizuri kufahamu, unapotumia mawasiliano haya kuna alama za kidigiti ambazo kwa hatua zingine inafanyika. Lakini lingine la msingi, kwa mujibu wa sheria ya makosa ya kimtandao, watendaji wa kosa ni watatu. Wa kwanza aliyetengeneza au kuchapisha, lakini wa pili aliyesambaza. Yawezekana hiyo taarifa ya uongo hujaitoa wewe, hayo matusi hujasema wewe, lakini umesambaza kwa watu wengine. Lakini mwingine aliyewezesha kosa hilo. Sasa kuwezesha kufanyika, lakini unawezekana kuwezesha kusambaa kwa kosa hilo. Ndio maana kila mmoja una wajibu wa kufanya. Ukiona message yoyote, iwe picha au video, ambayo ukweli wake kwa mujibu wa sheria hauna uhakika nao, usisambaze kwa mwingine, kwa sababu kwa kufanya hivyo na wewe utaingia kwenye kosa hilo. Na ndio maana tunasisitiza pia kila mmoja, ukiona message zisizofaa, message mbaya za kiuhalifu, za matusi, utapeli, taarifa potofu na kadhalika, futa, delete kabisa.
Mtazamaji, ni mhandisi John Asajile, meneja wa TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini, akifungua ukurasa wa kipindi hiki. Amezungumzia kampeni yetu ya Futa Delete Kabisa. Je, watumiaji wa simu, watumiaji wa mawasiliano, wananchi wenyewe wanasemaje? Leo hii nitakwenda kuzungumza na vijana na wananchi mbalimbali kuhusiana na kampeni yetu ya Futa Delete Kabisa. Hili ni Bambo la Mtaa.
Haya mtazamaji, nimepiga hatua mbili tatu na kufika katika eneo hili la Coco Beach. Lengo la kunifikisha hapa ni kuweza kuzungumza na wadau vijana kuhusu kampeni yetu ya Futa Delete Kabisa. Kampeni ambayo inakutaka wewe mwananchi pindi unapopokea taarifa ambazo si njema kwa jamii, umepokea picha za utupu kwenye simu yako, futa delete kabisa, usisambaze. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Eh bana, kwema lakini hebu niambie ndugu yangu, nani unaitwa wewe?
Kwema. Naitwa Juma Mohamed maarufu kama Chibu kwa hapa Coco Beach.
Ah, Juma Chibu, hebu niambie Juma, unazungumziaje kwanza mtu anapotumiwa picha za utupu alafu anasambaza kwa wengine? Huo ndio utamaduni wetu kwanza?
Yaani ukimwona mtu wa design hiyo, yaani ni mtu ambaye yani nahisi kama kisaikolojia hayupo sawa, kwa sababu huwezi kutumia picha ya utupu afu kaanza kuisambaza kwa watu wengine. Ile inakuwa ni siri yako wewe mwenyewe, kwa sababu ukishamtumia mtu inakuwa kama tendo la udhalilishaji. Haijalishi iko vipi, yani ina maana wewe unavotumiwa picha hiyo ya utupu, wewe ifute.
Hebu ngoja kwanza, sisi ni vijana, tunafahamu vijana wanaombana sana connection, au sio bwana? Bana, nitumie connection mpya hiyo. Unafikiri kuna mantiki, kuna logic, kuna haja ya kuombana connection ambazo hazina msingi wowote kama picha za utupu?
Mi naona haina faida yoyote, yani haina faida yoyote kabisa. Yani mtu, yani kijana kama hivyo kukuomba, labda ni kutaka tu labda naye aone, ila mi naona haina faida yoyote. Wewe umetumia picha utupu kama hiyo, iangalie, futa, haina haja kumtumia mtu mwingine. Kwanza hata ukishamtumia ileti faida yoyote zaidi ya uzalishaji tu.
Bana, nikushukuru sana eh?
Basi poa.
Asante sana mtazamaji, kampeni yetu ni Futa Delete Kabisa kutoka hapa TCRA. Haya mtazamaji, bado tupo Coco Beach, kipindi cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Nazungumza na vijana wenzangu. Dadangu, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Jennifer
Aha, Jennifer nani?
Maluli.
Hebu niambie, unaizungumziaje kampeni yetu ya Futa Delete Kabisa?
Kwanza mimi nimeipenda kampeni ya delete, futa kabisa. Mimi kama Mtanzania saizi mtandao imekuwa ni mambo mengi sana. Kwa hiyo siwezi nikasambaza picha isiyonihusu ya utupu na kuisambaza sehemu ya watu wasionihusu.
Kuna watu hawajui kwamba kwenye simu, kwenye mitandao kuna fursa sana. Sasa hivi unaweza kauza ama kununua bidhaa mtandaoni, kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Sasa kwa nini vijana waione hiyo fursa?
Basi tu wamejichanganya na mambo mengine. Yaani wako kwa sasa kwenye hayo mambo yasiokuwa na fursa ndio wameyapa kipaumbele. Ila mimi kama mimi kampeni ya delete futa kabisa naikubali kabisa.
Kampeni safi kabisa. Unawaambia nini vijana wenzio kuhusu kutumia vizuri mawasiliano, badala ya kutumia mitandao kusambaza picha za utupu, watumie kutengeneza hela?
Na washauri mimi kama mimi, mitandao ya kijamii sasa hizi imekuwa ni pesa, unaweza ukaitumia vizuri na ikakupatia pesa kwa siku, kwa wiki, kulikoni kutumia mitandao ya kijamii kama kusambaza picha za utupu, hiyo haitakiwi.
Hebu tumwambie mtazamaji, futa delete kabisa, mwambie pale.
Futa, delete kabisa.
Asante sana mtazamaji, hili ni Bambo la Mtaa. Kama ndiyo kwanza unaungana nasi mtazamaji, ni kipindi cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Mzee wangu, habari yako bwana?
Salama, poa.
Mambo vipi? Kwanza hebu niambie, tuna kampeni yetu ya Futa Delete Kabisa, kuwahimiza wananchi wafute taarifa ambazo hazina faida kwenye jamii. Kwa nini vijana wengine wanasambaza hizo picha?
Kwa kifupi inategemea na mtu, na pili naweza nikasema maadili ya mtu na malezi yake na makuzi yake. Kwa hiyo wengine wameweka kama biashara na wengine wanaiweka kama honyo kwa watu wengine. Sawa. Kwa hiyo kwa mapendekezo yangu au maoni yangu, nachoshauri, ukishaona kitu kimeingia, soma, kama cha kusoma soma, kama cha kuangalia picha angalia, alafu achana nayo. Ili maana unavyozidi kuisambaza kwa kila mtu, ukinitumia mimi na mimi nitamtumia mtu. Kwa hiyo unaweza ukakuta picha moja inasambaa kwa watu zaidi ya 100, tayari hakuna ulichokifanya. Aidha mtu amepata ajali, ameanguka vibaya, alafu bado unaenda kusambaza. Tumekosa maadili kwa kifupi.
Na vipi kuhusiana na picha za utupu hizi? Vijana wanasambaziana picha za utupu, wanaita connection. Hebu waambie hawa vijana, huu ndio utamaduni wetu kweli?
Kwa kifupi mimi ni washauri tu vijana wenzangu, hata wanaonizidi umri, kwa sababu kusambaza picha za utupu sio kwa vijana tu, hadi wazee wanaangalia simu, wanaangalia picha za utupu, alafu baadaye wanazirusha kwa watu wengine. Kwa ushauri wangu, tuige maadili yetu, tusiige vitu vya nje. Ina maana unavyoiga kitu cha nje ndio kinatuletea matatizo kama haya. Kwa hiyo Kwa kifupi tu ni maadili tu, tuige maadili yetu.
Ni maadili. Mzee wangu, unatumia simu lakini Imekuwa na faida gani?
Ninayo.
Watu hawajui, pengine inawezekana wanatumia tumia tu simu kama pengine kujifurahisha tu, hawajui kuna fursa ipo kwenye mawasiliano.
Mimi simu kama simu naweza nikasema natumia kwa njia ya aina mbili au aina mbili. Aina ya kwanza kwa ajili ya mawasiliano, aina ya pili kwa ajili ya biashara, kwa sababu mimi hapa nilipo ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kuna baadhi ya mazao yangu naweza nikaweka kwenye grupu, nikasambaza, mtu akapoint, nikampelekea.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mzee wangu.
Haina shida.
Haya mtazamaji, ni faida ya kuzungumza na wadau katika eneo la wazi kama hili la Coco Beach. Mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba kipindi cha Bambo la Mtaa kinaruka kutoka hapa Clouds TV, kikiandaliwa na TCRA kwa lengo la kutoa elimu kuhusu matumizi salama na sahihi ya mawasiliano. Tupo kwenye kampeni yetu ya futa delete kabisa. Yawezekana umepokea taarifa ambayo haina faida kwa jamii, taarifa ya uzushi, taarifa ya kumchafua mtu, na wewe unaisambaza. Hilo ni kosa kisheria. Futa delete kabisa. E bana, mambo vipi?
Ya fresh, inakuwaje?
Kwema kabisa.
Njema kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Adam C.
Adam C.
Yep.
Adam mwenyeji wa wapi ndugu yangu?
Mimi mwenyeji wa Arusha lakini Dar es Salaam naishi mitaa ya Kinondoni.
Hapa kwako unafanya nini bwana?
Hapa nimekuja kwenye mishemishe tu pia kuenjoy ni weekend. Yep, so
Safi kabisa. Unatumiaje mawasiliano kwa ujumla kwanza, mtandao kwa ujumla, TEHAMA?
mtandao natumia kuwasiliana na watu, kuconnect na watu. Pia mtandao siku hizi katika biashara tunatumia sana mtandao kuconnect na watu ambao tunafanya nao biashara. Ya, kwa hiyo mtandao unanisaidia sana pia na mimi ni photographer, so lazima nitumie mtandao kuweza kushare picha na watu, issue kama hiyo.
Safi kabisa. Inakuwaje watu wanasambaza picha? Kwa mfano, imetokea ajali, watu wameumia na wengine wamepoteza maisha.
Ndio.
Mtu anakuja anapiga picha ama anarekodi video alafu anairusha mtandaoni. Hao ndio maadili yetu ndugu yangu.
Hapana, kwanza awali ya yote ukishakuja kwenye swala la picha, swala la ajali, hivyo ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Cha pili kwamba ajali imetokea alafu unapiga picha unaposti mtandaoni, sio kitu kizuri. Sababu ya kwanza ni lazima ndani ya ajali iliyotokea kuna maafa ama kuna vitu ambavyo sio vizuri kuonekana na watu, sawa. Kwa hiyo unapoposti ile picha, mwisho wa siku unaweza kuwavunja watu mioyo yao. Je, kwa mfano wewe sasa hivi ndugu yako amefariki, alafu unakutana na ile taarifa from nowhere, utajisikiaje? Utajisikia vibaya kwamba mwisho wa siku kwanza sio maadili na sio vizuri, na kiukweli sidhani kama ni kitu ambacho ni sahihi katika jamii.
Na wewe ni kijana ambaye unatumia simu janja hivi sasa, kweli si kweli?
Bila shaka ni kweli kabisa.
Ni kweli si kweli? Na mtazamaji anatuona yule pale.
Yeah.
Nataka kufahamu vijana sasa hivi wanaita connection.
Yeah.
Vijana ambao hawana maadili, wachache, sio wote, wanatumiana picha za utupu.
Sure. Ndio.
Hebu niambie, ni maadili yetu haya kutumiana picha za utupu?
Ya kutumiana picha za utupu, kwanza ukishasema utupu maana yake ni siri, ni privacy. Kwa hiyo ni nje ya maadili. Ukiachana na kuwa ni nje ya maadili, pia wote tuna imani, ni nje ya imani zetu. Kwa hiyo kutupiana picha za utupu sidhani kama ni kitu ambacho ni sahihi na sio kitu ambacho ni kizuri katika jamii. Watoto wanakuwa huko wanaona zile picha, maana yake unawaathiri kisaikolojia. Mnasema watoto wafikie ndoto zao kwa sababu gani? Kumbe mlishawaathiri katika mizizi huku. Unampa mtoto simu, ujue anaelekea wapi, anaingia kwenye picha mbaya, pornography huko. Inakuwa sio kitu ambacho ni cha msingi kiukweli.
Kampeni ya TCRA futa delete kabisa, kumkumbusha mwananchi, unaizungumziaje?
Mimi nazungumzia ni right, ni kitu ambacho kiko sahihi kabisa. Sisi ni Waafrika bro, na ukizungumzia kama ni Waafrika tuna maadili yetu. Unajua tusikubali kwamba wazungu watuingilie katika custom zetu pamoja na tradition zetu, sababu tumeshajifiti, tunajiweza. Hebu angalia reality hapa sasa hivi, kila mmoja amekava mwili wake, wachache ambao wako ndani ya maji pia wamekaa kistaarabu. Kwa hiyo tuje tusikopi sana vile vitu vya wazungu, sababu vinatutoa nje ya point na nje ya uhalisia wetu ya Africans.
Ba, nikushukuru sana.
Big up sana bro.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya, mtazamaji, ni mmoja kati ya kijana ambaye ni mwanahabari, mpiga picha ambaye tumezungumza naye mazuri na ametukumbusha kutumia busara pindi unapokutana na tukio pengine la ajali, usipige picha na kusambaza mtandaoni. Hakuna faida, hakuna maadili ya hivyo kwa Mtanzania. Mimi naitwa Beni Mwanantala, usitoke mtazamaji, bado tupo pamoja. Haya mtazamaji, kama ndio umewasha TV yako hivi sasa na unatazama kipindi hewani ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Tunapata elimu kubwa na maelezo ya kina Kuhusu matumizi salama na sahihi ya mawasiliano. Mambo vipi?
Fresh bro.
Eh bana, shwari lakini naona dogi wetu yuko hapa na fuatilia mazungumzo yetu.
Shwari kabisa.
Anaitwa nani huyu?
Ah, wewe unaitwa Lux.
Na wewe naye unaitwa?
Naitwa Polo au
Paul nani?
Polo G.
Paul G.
Yeah.
G ni nani? James?
Ah, genius.
Genius.
Yeah.
Haya bana, asante sana. Poa poa. Eh bana, hebu niambie Paul kwanza. Wewe mawasiliano yamekusaidia vipi? Simu yako tangu umeweza kuitumia imekuwa na faida gani kwenye maisha yako?
Da, kiukweli amerahisisha sana maisha kwa sababu kuna sehemu mtu atakuwa uhai, itabidi labda unaambiwa unapigiwa simu bwana. Fanya chapu ufike, lakini singekuwepo simu mtu huwezi ukajua na vitu vingine vinakupita. So kama hivyo simu za kazi zinasaidia kiukweli, zinasaidia. Zimenisaidia kinoma.
Tupo kwenye kampeni yetu ya Futa Delete Kabisa, kampeni ambayo inataka taarifa zile ambazo hazina manufaa kwa jamii, mfano picha za majeruhi, watu wanatumiana afu mtu anasambaza picha za utupu na vitu kama hivi hapo. Nini unaizungumzia kampeni hii ya Futa Delete Kabisa?
Ah, kiukweli kama TCRA mimi nipende kuwapongeza kwa sababu wamefanya kitu kikubwa. Kwa sababu huwezi mtu akapata ajali wewe ukakimbilia kumchukua video ambayo yenyewe yani haileti maana. Itabidi umsaidie yani kama kijana au vipi. So wanazingua vijana yani wasichukulie simu zimekuja kwa staili hiyo au wasifanye vitu kama hivi vikaonekana vibovu au visisapotie watu kuvitumia. So ila futa delete ipo fresh.
Yeah. Iko fresh eh? Futa Delete Kabisa.
Yeah, iwasaidie kabisa, ipo fresh.
Haya poa. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kwanza kampeni unaizungumziaje?
Mimi nawashukuru TCRA kwa kampeni hii, maanake wanasaidia sana jamii kwa hii kampeni. Maanake kipindi kama hiki hapa vijana wengi wanatumia simu kwa manufaa ya ajabu, kama hivyo kuchukua picha za utupu kutumiana. Huko ni kwanza ni kinyume na maadili ya nchi yetu ya Tanzania. Waenda kinyume kabisa na maadili kwamba haifai. Nawapongeza TCRA kwa huduma hii hapo hivi. Wao tu wanafuta na kudelete kabisa.
Kwanza nikuulize, uko tayari nikuulize kitu? Ikitokea umepokea picha za utupu ama hata video kwenye simu yako, unafanyaje jambo la kwanza? Usinifiche, sema mkweli kabisa. Mtazamaji anakuona.
Cha kwanza utaangalia kwanza ni ujue umetumia kitu cha aina gani.
Utaangalia full ama kidogo?
Inategemeana, lakini kwangu mimi naweza nikaangalia nusu tu nikaona kama ni kitu cha mimi nikafuta delete kabisa hivyo, yani kama TCRA wanavyosema, futa delete kabisa.
Hebu mshauri kijana mwenzio kuhusu kutumia vizuri mitandao.
Mimi kama kijana mwenzenu napenda kuwashauri vijana wenzangu tutumie simu kwa manufaa yanayostahili. Yani usitumie simu yani kwa kufanya vitu vya ovyo kama hivyo. Tumia simu kwa manufaa yako. Kuna vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo, kuchukua matangazo, kuposti, kufanya comedy. Kuna some comedies wanafanya comedies kwenye mitandao ya kijamii na wanapata faida. Na wewe kama kijana mwenzangu tumia fursa hiyo, usitumie simu kwa manufaa ya ovyo. Hivyo yani ushauri wangu kwa vijana.
Nakushukuru sana. Bana, na wewe unaambia nini vijana sasa? Washauri.
Ah, mimi kwa nachowashauri wawe makini na simu zao yani. Wasije wakaendelea tena kufanya mambo ya ajabu kwa sababu kwamba mambo yalofanyika yanatosha tuseme. Hebu wafikirie labda na waangalie TCRA kama hichi kitu walichokiandaa.
Tumaliza naye brother hapo. Hebu niambie ndugu yangu, ni nini unawaambia vijana wenzio kuhusu kampeni hii ya Futa Delete Kabisa? Hebu mwambie, nakupa mic.
Mimi nawashauri vijana wanapopokea mambo ya picha za utupu, wanapopokea vitu ambavyo havieleweki, vitu ambavyo viko nje ya maadili kama TCRA wanavyotuambia, wafute, wadelete kabisa.
Asante sana mtazamaji. Kiukweli nimefarijika sana. Nimekutana na vijana wenzangu hawa ambao kwanza wamezungumzia namna ambavyo mawasiliano yana faida. Sasa hivi vijana wengi wamejiajiri huko kwenye YouTube channel, comedian kibao wapo huko, lakini pia hata wanahabari kina Baraka Mpenja, kina sisi ni wazalendo. Wewe unasubiria nini? Unasambaza picha za utupu, ni makosa kisheria. Unaweza kufungwa jela ama ukapigwa faini ama vyote kwa pamoja. Tumia vizuri simu yako kujipatia kipato. Mtazamaji, tupate nasaha za mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabiri Bakari. Tutakaporejea itakuwa ni zamu ya burudani.
Kwa upande wa usalama mtandaoni, ambapo napo tuna jukumu la kusimamia na kuhakikisha kwamba tuko vizuri. Katika kipindi hiki kuna mashauri 812 au mambo 812 ambayo tuliona ambayo hayako sawa, na tulitoa shauri mbalimbali ya jinsi ya kuyatekeleza. Hii ni idadi ndogo kidogo ukifananisha na idadi ambayo tulikuwa nayo mwaka jana ya 920. Lakini pia TCRA Inashirikiana kwa karibu na Mamlaka ya Serikali Mtandao, Benki Kuu ya Tanzania na wadau wengine katika utekelezaji wa muundombinu wa saini za kielektroniki, yani National Public Key Infrastructure. Huu ni muundombinu ambao utaweza kutusaidia kuhakiki usalama wa miamala inayopita humo kwenye cloud au kati ya equipment moja na nyingine.
Yeah. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Picha za utupu futa, usitume kwa mwengine. Picha za ajali futa, usitume kwa mwengine. Picha za ujinga futa, usitume kwa mwengine. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Eti picha za utupu futa, usitume kwa mwengine.
Naam, mtazamaji, imefika muda sasa wa Chemsha Bongo kama kawaida. Mambo vipi?
Shwari.
Bana, kwema?
Kwema kama
Unaitwa nani mtazamaji yule pale?
Songs himself, Big Man Alhaj himself, yep. Queens Arabian man ananiita Alhaj.
Mbona kama msanii hivi kidogo? Hebu tupe mistari kidogo tufurahi kidogo.
Okay. Many years, many girls in garage. Mr. Big Man, the party garage. Simu zinaita wananiita in charge. Queens Arabian wananiita Alhaj.
Missing up life, now it's too high. Come and kiss my new tie. See me kai kai, wanna commit a suicide.
Bana, jina kabisa halisi unaitwa nani?
Naitwa Robin Charles.
Robin Charles.
Yeah.
Aisee, bana hongera sana bana.
Na nyumbani ni Mwanza.
Na nyumbani ni Mwanza. Sasa Chemsha Bongo, uko tayari?
I'm ready.
Mheshimiwa Rais amezindua hivi karibuni mtandao wenye kasi zaidi Tanzania unaitwa 5G.
Yeah.
Ile G ni nini?
G ni generation, I think so.
Bana hongera sana. Kula dala.
Chemsha Bongo.
Bana, mambo vipi?
Haina noma.
Uko sawa?
Ah, yetu yetu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Victor.
Victor nani?
Victor Junior.
Victor Junior. Victor, hebu niambie, ukitaka kuhakiki kama simu yako, laini yako imesajiliwa na namba yako ya NIDA, unabonyeza ngapi kwenye simu yako?
Nyota 106 nyota reli.
Hebu rudia tena kidogo.
Nyota 106 reli.
Chemsha Bongo.
Ninaye mwingine hapa. Mambo?
Poa, shika.
Unaitwa nani?
Shafiki Dauda.
Shafi?
Shafiki Dauda.
Shafik Dauda. Safi sana. Upo tayari kwa Chemsha Bongo?
Niko tayari.
Kweli?
Kweli.
Haya, hebu niambie kwanza, ukitaka kuongea na mtoa huduma wa kampuni fulani unabonyeza ngapi kwenye simu yako?
100.
Chemsha Bongo.
Kama kuna jambo ambalo tumejifunza siku hii ya leo ni elimu kubwa ambayo wananchi wameipata kutoka TCRA kuhusu matumizi salama na sahihi ya mawasiliano, bila kusahau kampeni yetu ya Futa Delete Kabisa, kampeni ambayo inatutaka tutumie vizuri mawasiliano, tutumie vizuri simu zetu ambazo zimebeba maisha yetu katika ukuaji wa uchumi na maendeleo kwa ujumla. Usitumie simu kusambaza picha za utupu, taarifa za uongo, picha za ajali na mwisho wa siku kuleta taharuki kwenye jamii. Ebana, kumbuka ni futa delete kabisa. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya mpiga picha Riziki Lupatu nyuma ya kamera, mimi naitwa Beni Mwanantala. Niseme asante na bye bye mtazamaji.